Asante sana tena nawasalimu. Sasa mimi nataka tufanye namna hii. Leo ni siku kubwa sana kwetu, kwa sababu kama watu ya Jubilee, mnajua mimi nimechaguliwa Jubilee kwa mara ya pili, kwa sababu ya kwanza nilichaguliwa na ODM na ya pili nikakuja nikaingia na Jubilee. Kwa hivyo leo tuko na furaha kwa sababu deputy party leader who is going to be the presidential candidate, yule anaenda kusucceed Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta ni party leader. Deputy President Bwana Dr. Fred Matiang'i anakuja hapa leo na tunataka kwenda kufungua ofisi. Tuko na ofisi mbili, moja iko pale 58 hapo just past the 58 shopping center. Alafu kutoka hapo tunataka kuwa na rally kubwa sana pale Milele. Milele hapo tuko na ofisi nyingine tumeweka viti hapo. Sasa nikafikiria nikasema kwa sababu party leader atafika pale kitu kama saa 4:30, nikasema wacha tutembee kutoka hapa kuenda tu pole pole, tuende tufike pale, akikuja tufuatane pole pole, tuende pale Milele, alafu tutafanya road show kutoka Milele, tukipita Keve tuteremka hapa, tuende 140, tukuje tupite hivi, tuende Shabab, tuende kumalizia pale KANU office. Kwa hivyo wale watu wako na nguvu ya kutembea, mnatembea na sisi. Kama una nguvu ya kutembea, wewe uende Milele Resort hapo opposite, utaona iko ofisi ya Jubilee iko hapo. Kwa hivyo wale watapata nafasi kutembea na sisi, tuende tukitembea pole pole. Ile gari itatangulia mbele ikiendelea kuimba, sisi tuende. Nilikuwa nimesema tupate kofia kama hizi, lakini hao watu ya head office walisema zinakuja, tumeongoja asifiki. Hatuwezi kuendelea kuongoja, si namna hiyo, kwa sababu kofia si hii inaenda ni sisi inatakana tuonekane, kwa sababu kama asikuji na hawakuniambia nitengeneze zangu hapa. Kwa hivyo kwa sababu zimekataa kufika, tuvumiliane, pengine tukifika pale tutaenda tukute siko hapa. Kwa hivyo tunataka watu wakuwe na good manners, si ndio? Good manners is only for today. If you have bad manners, wewe endelea na your bad manners kuanzia kesho, because you have all the years to have bad manners. Lakini kuwa na good manners siku moja ni mbaya kweli? It's just 6 hours good manners. The rest of the days you kuwe na bad manners. Sio ni mzuri? So tunataka tuko na watu ya security wale wamepewa nini, tutaenda tuko na watu ya security hapa, wale wanatusaidia kuenda kuweka. Ukielezwa unaambiwa enda pande hii, wewe unaenda. Usianze kutuletea maneno mingi tuanze kuleteana shida. Si ni kweli? So mnataka namna gani? Tutembee huku ama iko wengine wataenda juu? Iko gari pale itabeba watu wengine wakienda juu. Tuende pamoja. Wangapi wanasema tuende pamoja? Ni wangapi wanasema wanataka kuenda kuongoja? So wale wanataka kuenda kuongoja anyway, hata kama hujainua mkono, wewe enda juu. Wale wengine wanataka tutembee, tutembee na nyinyi mpaka tufike 58. Ni sawa namna hiyo? So yule mtu ya gari, yule driver na wale watu watangazaji wakuwe mbele, wewe na wengine mnaendelea kutenga, sisi tunaendelea kuimba kando kando. Sijui njia ya Koech tutapita aje. Wacha Koech akuja atupatie mwelekeo vitu tutapita.
Aha. Halo. Hebu tusalamiane. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tukitoka hapa vile tu tunatoka, tunapita nje ya Muslim, tunaenda polepole, tunaingia Shabab, tunaingia hapo Happy Church, kupanda hapo Happy Church, hapo sasa ndio tunaingia ile barabara ya polisi moja kwa moja mpaka 58. Tukifika hapo tutapangana vile tutakuja hapo milimani, na kama ikiwezekana sisi wote twende, ndio ionekane ni jeshi kubwa ya Daktari Fred Matiang'i.
Sasa hebu niwaulize hiyo route wamesema Koech. Hiyo wacha sasa nipeane route. Wacha sasa nipeane route. Hii haina ni nini nakosa kwa hii? Ni betri. Sasa mimi nataka tufanye hivi, tukitoka hapa mtanifuata, tutaenda hii njia, tuende tupita hapo highway, tuingie badala ya kuingia highway ya juu, tuingie ya chini, tuende tuingie town center, tuende tuteremke hivi, tuingie hivi ndio tuende 58. So nifuate nyuma, sisi tutaenda nyuma, tuende basi.